Jina langu ni Mhandisi Imelda Salum, ni meneja wa Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Ziwa. Tumekuwa na semina na wadau wetu wa habari na utangazaji wa mkoa wa Kagera. Na lengo la semina tulikuwa ni katika mwendelezo wa kazi zetu kama mamlaka za kuwashirikisha wadau kwenye masuala mbalimbali yanayohusu sekta yetu ya utangazaji, lakini pia kuwajengea uwezo kwenye maeneo ambayo tunaona yana umuhimu kwa wakati husika. Leo tumetoa wasilisho kuwakumbusha waandishi pamoja na wafanyakazi kwenye vituo vyetu vya utangazaji kuhusu kanuni za utangazaji zinazohusu utangazaji wa vyombo vyetu vya televisheni na redio, vikiwamo vile ambavyo vinatoa maudhui mtandaoni. Hii ni kanuni ambayo inaeleza masuala mbalimbali, lakini hususan kusisitiza nini wajibu wa vyombo vyetu vya utangazaji ama wanahabari kwa ujumla wakati wa kupeleka maudhui kwa walaji. Na tumegusa maeneo mbalimbali yakiwamo kuzingatia mizania, kuzingatia habari au maudhui ambayo yanalenga kuimarisha na kujenga umoja wetu wa kitaifa, kuzingatia utoaji wa maudhui ambayo yanalinda haki za watoto, kuzingatia maudhui ambayo yanaonesha utamaduni wetu, mila na desturi zetu kama Watanzania, lakini pia maudhui yaliyokatazwa, kujiepusha na kupeleka maudhui kwa walaji, maudhui yaliyokatazwa ambayo yamo yameainishwa pia hata kwenye kanuni ya maudhui, hususan kwenye vyombo vyetu vya mtandaoni. Lakini pia semina yetu leo ililenga kuwakumbusha ama kutoa uelewa kuhusiana na masuala ya leseni. Mnafahamu TCRA inasimamia sekta ya utangazaji kwa mujibu wa kanuni na taratibu mbalimbali ambazo zimeainishwa kwenye kanuni ya leseni. Hii kanuni ya leseni inatoa mambo mbalimbali kwa wale ambao wanachukua leseni kwenye sekta ndogo ya utangazaji. Tulikuwa na mtaalamu hapa ambaye ametoa wasilisho kuhusiana na nini mtu anatakiwa kufanya unapotaka kuanzisha kituo cha habari, kama ni maudhui ya mtandao, kituo cha redio, kituo cha televisheni na kadhalika. Hii imelenga kujenga uwezo na uelewa kwa wadau. Wakati mwingine mamlaka huwa tunapokea maswali kwamba mimi ninataka kuanzisha online television, nifanyeje? Natakiwa kuwa na kitu gani na utaratibu ukoje? Kwa hiyo tukaona pia ni vizuri, kwa sababu katika nyakati tulizonazo vyombo vya habari vinahamia mitandaoni. Hata kama mtu ana redio, ana televisheni, wengi wetu maudhui yale yale ambayo tunayapeleka kwenye vyombo vyetu vya kawaida yanakutwa mtandaoni. Kwa hiyo tukaona ni vizuri pia kutoa hii elimu kwa wadau wetu. Yumkini kuna watu ambao wana ndoto za kuanzisha vyombo vya maudhui mtandaoni, atajua kwamba ni kitu gani anapaswa kufanya na ni hatua zipi anahitajika kuzichukua ili aweze kupata leseni yake. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kupitia semina hii wadau wetu wa mkoa wa Kagera wamepata mambo ya kujifunza, lakini pia wamekumbushwa kuhusu wajibu wao wa kimsingi wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao mbalimbali ya kuhabarisha umma kupitia vyombo vyao mbalimbali wanavyovifanyia kazi.
Mkuu, neno lako kwa waandishi wa habari pamoja na vyombo vya habari juu ya kupeleka maudhui yenye mila na tamaduni za Kitanzania, kusisitiza hapa.
Nisisitize kwa sababu sisi ni Watanzania. Kila taifa lina utambulisho wake, identity, na sisi Watanzania tuna utambulisho wetu. Yaani hata kwenye tasnia ya habari tungependa tufahamike, mtu yeyote akisoma au akisikiliza maudhui yoyote ambayo yameandaliwa na mwanahabari ambaye ni Mtanzania apate picha kwamba kweli hii habari ni ya Mtanzania. Kwa hiyo ningeomba nitoe wito, tunaposisitiza kwenye kanuni zetu kama Mamlaka ya Mawasiliano kupeleka maudhui au taarifa ambazo zinalenga kulinda, kuhifadhi na kutunza mila na desturi zetu, lakini pia kujenga umoja wetu kama Watanzania. Hilo ni jambo la msingi pia. Unapotoa habari yako basi ujione kwamba wewe unaitoa ile taarifa au unaipeleka yale maudhui bado ni Mtanzania. Ni muhimu sana, na hii itasaidia pia kujenga umoja wetu na kuimarisha mshikamano kama Watanzania.
Tunapozungumza pia swala la uzalendo, swala la maudhui pia hatuwezi kuliweka pembeni. Miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kuvuruga jamii ama kuiweka jamii pamoja ni maudhui. Kwa hiyo sisi kwa kalamu zetu, kwa vyombo vyetu ambavyo tunavifanyia kazi, hili jambo ni jambo la muhimu sana na ninafahamu kwamba ni jambo ambalo litaleta manufaa pia kwenye jamii yetu ya Watanzania.